Mama County wa Trans Nzoia, dakika 1.5 mheshimiwa, na utoe pesa.
Asante sana naibu wa rais. Vandu vaminto mbio mbemone. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Lillian Siyoi, Mama County Trans Nzoia, na mimi nimefurahi mambo yote ambayo yamesemwa hapa. Lakini kuna tu jambo moja nataka niende direct kwa mambo ya ukabila. Sisi kina mama tuko na ukabila? Tuko na kabila kweli? Mimi hata ukiuliza naibu wa rais hajui kabila yangu, kwa sababu mimi mwenyewe nimeintroduce kabila yangu mpya ambaye mimi ni Mkenya. Kuanzia hapa kwa shingo kurudi chini mimi ni Mluya, na kuanzia kwa shingo kurudi juu mimi ni Mkalenjin, kwa sababu mimi ni Mkalenjin, nimeolewa na nani? Na Mluya, si ndio? Kwa hivyo mimi nataka niseme hiyo kuna kabila hapo kweli? Hiyo kabila tunaweza ita nini? Si ni ngumu? Kwa hivyo mimi nataka niwaombe kina mama ambao mko hapa, mambo ya ukabila sisi tukatae ukabila kabisa, si ndio? Sisi tukiolewa mahali tumeolewa tunaitwa huko, si ndio? Mimi sasa nilitoka nyumbani nikiwa naitwa Chebet. Saizi mimi naitwa Walubengo. Nimekutana na mtu tu nikampenda kidogo na nimeitwa kabila ya Mluya.
Namna hii, namna hii.
Kwa hivyo wamama tukatae ukabila kabisa. Wale viongozi wenye wanataka kutuletea ukabila tukatae kabisa. Na Wakisii, nyinyi ni watu mmeona mbele. Vile mliambiwa hakuna mahali nimeenda nikakosa Mkisii. Nilishangaa hata kule ng'ambo ati nyinyi mumepatiwa useneta. Nani kama Wakisii? Si nyinyi ni mambo bad? Alafu nikimalizia, nataka niulize watu wa Kisii, bado huku wamama wanapigwa? Mnapigwa na wazee? Waliwacha ama wanawapiga? Waliacha. Siku hizi mambo ni vulai kwa nyumba. Mimi nataka niongee kuhusu mambo ya gender based violence. Mambo ya wanaume kupiga kina mama tulisema tumewacha, si ndio? Na wazee, Mungu naye ni nani jameni? Alipatia wazee fimbo ambaye anajua haiumizi kina mama, si ni kweli? Na hiyo fimbo ndio tunataka wazee watumie.
Eish.
Muache mambo ya kupiga kina mama na fimbo ambayo hamkupatiwa.
Haya, haya.
Na ikiwa mtatumia hiyo fimbo, si mambo itakuwa mzuri?
Haya, haya.
Si mambo itakuwa mzuri kabisa?
Hai.
Upendo itaongezeka kwa nyumba. Sisi tunataka upendo ikuwe, mambo ya kupigana, mambo ya kuchinjana, hiyo mambo iishe kabisa. Na kwa hayo mengi na machache, nataka pia niwaambie mambo ya kukeketa kina mama muache.
Yes.
Kule ambako natoka waliacha kukeketa kina mama, kwa sababu tunataka kina mama wakuwe natural kama vile Mungu alipenda wakuwe, si ndio?
Yeah.
Wabaki vile, tuachane na kukeketana, tupende kina mama vile walivyo, kwa sababu Mungu alituumba tuwe hivyo.
Asante.
Kwa hivyo kwa hayo mengi na machache, na mimi pia nimetembea kusupport kina mama na bodaboda na 100,000.
Apigwe makofi. Hey. Hawa viongozi akina mama ni hey. Leo wamesema maneno hapa. Nyinyi mmesikia hiyo maneno? Ni kama mnakubaliana na hao akina mama? Mnakubaliana na hii maneno? Wangapi wanakubaliana na vile wamama wanasema? Naona wanaume wengine hapa wana